Yo, mambo vipi watu wa Media 026? They call me MC Chris on Sauti Komavu kama kawaida. Welcome to Media 026. Today we gonna hang out na msanii mmoja kutoka hapa nchini Kenya ambaye anafanya muziki. Baada ya anatujuza mwenzangu kwa majina kamili, labda kwa jina la usanii unatambulika kama nani?
Majina ya kisanii inajiita jina moja fani sana.
Hilo jina moja fani ndo wale watazamaji wangependa kujua ni jina lipi?
Jina moja fani sana najiita kama 22 seconds. 22 22 alafu double S E C O N D S, 22 seconds. But hizo seconds unaanza na double S. Sababu kuna 22 seconds wengi, so yangu niliamua niweke double S E C O N D S. So pale YouTube utanipata kama 22 seconds, yeah.
22 seconds. Mwanzo shukrani sana kwa kutenga muda na kuzungumza nasi.
Asante sana.
Mbona ukaamua kujiita 20 22 seconds wala sio jina lingine lolote lile?
22 seconds sidhani kama iko na maana fiche sana ama kama ina maana ya ndani sana. Nafikiri nilipenda tu kutumia hiyo jina, si haina maana yani kubwa na ama maana fiche. Yeah.
Labda unajua kuna mtu pale nyumbani anajiuliza huyu jamaa huwaga anafanya kitu fulani kwa sekundi 22. Eh?
Hapana, na inategemea na pia wewe utaichukulia kwa mtazamo upi, lakini kama nilivyoeleza haina maana ya kindani sana.
Kwa hivyo uliketi tu chini ukasema wacha nijiite 22 seconds.
Yeah, 22 seconds.
Yaani jina unique fulani.
Jina fulani hivi inawachanganya.
Labda kwa yule anakutizama kwa mara ya kwanza anajiuliza msanii huyu anafanya mziki wa aina gani labda.
Muziki mi nafanya miziki ya kwanza, miziki ya Kiswahili, miziki ya kibongo bongo hivi, kimapenzi mapenzi hivi, muziki ambayo slow music yani. Yeah, wacha niziite slow music.
Kwa hivyo unafanya mziki wa mapenzi ambao umetulia tulia hivi.
Yeah, miziki hii zile aina ya kina ndugu zangu kutoka Bongo, akina Jay Melody, akina Kusah, ambaye Kusah kwanza ni kama my mentor, mi humfuatilia sana. Yeah.
Why bongo music, type of music na sio aina yoyote ile ya mziki?
Unajua kila mtu na nitasema namna gani, nitasema aje? Yaani kila mtu na aina yake ya music, sababu sasa ukiangalia kuna wanamuziki wengi na kila mtu anajulikana tuseme kwa type of a music anataka kutoa. Sasa mimi nilipendelea aina hiyo sababu naona mimi inanifit sana.
Kwa hivyo hiyo yani tempo yako iko pale, ladha yako ya mziki unapenda ni hiyo.
Mi napenda muziki aina ile slow, sweet na touching. Yeah.
Naam, asante. Na tukikuja labda kwa mziki wako, tumeweza kushuhudia hivi majuzi umeweza kuachilia mziki ambao unaitwa Mtamo. Labda ni Jay Melody au Kusah ambaye alikuinspire kufanya ule mziki?
Kiukweli sitasema si Jay Melody ama si Kusah ama si nani, lakini kama nilivyosema mi hupenda kufuatilia hao ambao wanaimba those kind of music, zile music za hazina zile tasema nini purukushani, yani ni muziki unaweza imba kama umeketi, umesimama, muziki tulivu. Yeah, lakini mimi ni mentor wangu ule Kusah.
Na muziki wako labda ulianza kufanya lini?
Muziki nilianza kitambo, ingawa si kitambo sana. Naweza sema kitambo sababu kitambo kile ni tuliwahi fanya album muziki fulani hivi nikiwa bado niko sehemu za Kitale, alafu ikawa hakukuwa na support, na wakati huo hakukuwa na vitu vingi kama mitandao, so hiyo music baada ya kutoka tulikuwa vijana watatu. So ni sisi watatu tu na producer wetu.
Akina nani hao?
Kulikuwa na jamaa fulani pale alikuwa anaitwa Willy, alafu kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Otieno na mimi.
Pale K-Town Kitale.
Yeah. Miaka ile, mwaka 2010, ni Miaka 14 imepita. But hiyo ilikuwa ni ile tu uko na hiyo passion, but kufikisha muziki kama kwa sasa, unajua sasa hivi unaweza toa muziki na ufikie watu kwa haraka sababu kuna mitandao ya kijamii. Lakini wakati ule kidogo ilikuwa ni lazima ujiuze, lazima utoke, lazima uende mahali kutafuta show, na lazima pia ukuwe unajuana na watu fulani. Yeah.
Ni kipi labda ulichoketi chini mpaka miaka 14 nyuma hadi kufikia sasa kikakusukuma ukasema let me be back into music?
Nafikiri ni passion. Alafu before niamue kuimba, muziki wangu nilikuwa nimeamua before sasa nirudi kuimba, nilikuwa nimeamua kuwa manager wa mtu. Nilikuwa nataka kama pengine tungefanya kazi na yeye, zile muziki nimeandika, yeye ndio angekuwa pengine anaziimba. Sababu ilifikia mahali nikaona ni kama muda umekwenda, alafu mambo nikadhani yani ya.
Kwa hivyo zilikuwa ni fikra tu ya kuwa manager.
Nilikuwa na manager, lakini sasa
Wasanii kama wakina nani?
Siwezi sema. Siwezi sema, sipendi sana kujipiga kifua, lakini najua hata akiona interview atajua.
Okay. Tukirudi katika mziki wako Mtamu, mziki yenyewe tumeona imefanywa pale Vids Media.
Yeah.
Labda ni kipi kilikusukuma ukasema unataka ufanye kazi na Vids Media? Alafu video imefanywa na director Tristan Kevin. Ni kipi kilikusukuma ufanye nao kazi?
Si unajua hata Mswahili alisema fimbo ya karibu ndo inaua nyoka. So mimi nilitumia yani zile vitu zinapatikana mahali penye niko, studio ilikuwa karibu, hiyo ndio niliona ni bora kufanya nayo. Kushoot video pia mwenye niliona yuko karibu na ako available, huyo ndio niliamua kufanya naye, so sikubagua yani. Na pia tena unajua ndio naanza, so kuna baadhi ya mastudio yenye hatuwezi tukatolea hata tukitaka, sababu gharama ya kutoa wimbo moja na kuishoot video kwa msanii mwenye anaanza hataweza.
Uwezi. So far tangu ngoma itoke ni almost a week. Hatujaweza kushuhudia labda ile tour ukiweza kuingia pale kwa ma radio stations labda kutafuta ma interviews na nini, labda tutarajie unaanza vipi?
Zipo kuna radio kadhaa zinacheza hizo music, ingawa interview ndio sijafanya na sijafanya kwa sababu nilikuwa nafikiri bado sijatosha. Unajua nyimbo ziko nyingi na so far nina nyimbo 6, lakini mmoja peke yake ndio nimetoa video, so nikaona haitoshi, siwezi enda kufanyia interview na wimbo mmoja, but interview nitafanya.
Okay. Naam. Nimekuwa nikipitia kwenye ma WhatsApp groups za humu nchini Kenya na vikundi vingi tu pale katika mitandao ya kijamii, na wengi ambao nimepata ukizungumza pale, kuna shabiki mmoja ambaye sitamtaja alikuwa anasema ya kwamba huo wimbo wako Mtamu ni wimbo wa Given Boy. Labda unazungumzia vipi?
Sitabisha na sitaongea mingi, lakini kama mwenye anasema music ni wake, mimi nilishaongea naye na tukamalizana, kwa sababu kuna wasanii wengi hapa wanatoa nyimbo ambazo si zao. Unaweza pata msanii anajua uandishi alafu hajui kuimba. Kuna mwingine anajua kuimba hajui kuandika, na kuna mwingine hajui kuandika wala utunzi lakini ana sauti.
Lakini hawajui kuandika. Naam.
So mimi Given Boy tumekuwa na yeye, tumeongea maneno yetu tumemaliza, lakini kuna watu fulani, akina fulani, acha niwaite akina Yahe. Yeah. Akina Yahe.
Wambea.
Sijui, si kwa ubaya, asha kumsima tusi, but acha niwaite losers. Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba wewe na Given Boy mshamaliza kuhusiana na uandishi wa muziki?
Rafiki yangu sana, rafiki yangu sana. Alafu tena yule kijana na si Sio sifa, si siku kwa nini? Kwa sisi wasanii chipukizi, kiukweli kama kuna kijana mimi naogopa upande wa kuimba, vocals sauti, Given Boy, hapo mimi namsalute huyo, namtambua.
na uandishi pia,
Na ni rafiki yangu, hata tumesaidiana na yeye, si kazi moja.
Mlikutana pale Vids Media?
Tumekutana, hata yeye kuja mahali niko, mimi naenda mahali ako. But hata kazi kama hii, si nimwambia nina nyimbo nyingi. Kwa hizo kazi zenye ziko bado kuna zingine yeye amenisaidia. Unajua kuna mahali inafika unapata, kama nilivyokuambia, unaweza pata msanii anajua uandishi lakini sauti ama tune. Mimi nimeita hadi Given Boy kwa wimbo wangu, kwa hizo nyimbo ambazo sijarelease video, amenisaidia sana hadi kuweka tune. Yeah, so
kwa hivyo mnashirikiana kwa kufanya kazi mara mingi sana.
Vizuri sana, vizuri sana. Vizuri sana.
Shukran sana. Tulikuwa tunataka uweze kuzungumzia, uweke wazi kwa wale mashabiki wako pale nje. Labda la mwisho, una yepi kwa mashabiki wako, watarajia yepi kutoka kwako? Alafu tunaelekea Disemba, labda utakuwa una perform kwa events labda na kadhalika.
Siwezi kataa, nikipata hiyo platform siwezi kataa, si ndo kazi hiyo. Huu muziki siutoi nijiimbie mwenyewe. Na kama nitapata mahali masherehe hivi, maharusi harusi, siwezi kosa kwenda. Nitaperform.
Kwa mashabiki, neno lako la mwisho?
Kwa mashabiki wangu nawapenda sana. Na pia ningependa mjue ule mti mzuri wenye unazaa matunda mazuri ndio hupigwa mawe kwa wingi. Kwa hiyo hizo chuchu chuchu mtasikia huko nje maneno. Hata kuna mwenye alikuja kuniambia, oh, unaringaringa na umetoa wimbo sio yako. Nikamwambia asante, bora sio yako. Mwenye wimbo, mwenye analalamika, mwenye mnasema wimbo ni yake, aniulizi. Alafu nyinyi kina Mr. and Mrs. Nobodies ndio mnakuja kuniambia. Kwa mashabiki nyinyi tarajiani mengi, kazi nitafanya. Hata hiyo kazi nyingine nilikuwa nishaongea na huyo Given, kuna uwezekano mkubwa sana kazi next utaniona nikiwa nimemshirikisha huyo Given.
Na asante sana 22 Seconds kwa kutenga muda na kuzungumza nasi.
Yeah. Na pia msikose, mfikieni pale YouTube.
22 Seconds.
Finya 22 SSECONDS. Angalia ile video tulifanya pale. Video moja safi sana ilifanikishwa na watu kama kina Kevin Tristan, asante sana. Huyo Given Boy, asante sana. Na watu wote ambao walinisaidia vitu za kufanikisha video, location. Yeah, thank you. Na mfinye subscription pale kusupport hiyo talanta.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, wanasema siku zote chema cha jiuza na kibaya cha jitembeza. Basi tunakuwa piga story na 22 Seconds, ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na mziki wake, vile vile ushirikiano wake na msanii Given Boy ameweza ku clear the air, akasema kwamba wanashirikiana kufanya kazi. Ameweza kuzungumza ndani ya Media 026, vile vile Mtaa Online TV. Hakikisha kwamba unabonyeza subscribe, like, share, achilia comment yako pale katika mitandao ya kijamii, fuatilia Media 026, vile vile Mtaa Online TV, 22 Seconds, mfollow pale, alafu kila kitu kinakuwa sambamba tena zaidi. Kama kawaida siku zote, they call me MC Chrisson, sauti komavu, we are out.